Nimewaambia juzi, kijana Rajab ni kijana wa Kiislamu, kokote anafiti. Na kuna jambo moja ametajwa na habari nilizonazo mimi, anapika na kupakua na Mama Malaika aliyekuwa mke wa Ricardo Momo. Na hizi pia tumezipokea, hapana shaka. Kijana wa Kiislamu jamani, kuwa na wake wawili kuna ubaya? Kuna ubaya? Wacha tuone. Wana wasanii wetu wana nafasi ya kutosha ya kufanya lolote lile. Uhuru tayari Mama Samia ameuweka wazi jamani. Wacha wautumie. Ndio.
Maana hiyo kodi yako hapo inaonyesha kabisa kwamba Malaika, Kajala ni mali za Harmonize.
Na si unajua mambo anayoyapenda. Na mimi dada yao jamani, huwa naenda nabakisha kiasi ili nibaki na heshima yangu.
Mpaka sasa hivi Kajala hajasema chochote. Unadhani zile story ambazo zinatengenezwa kwenye mitandao kama wamerudiana na nini, je, zinamkwaza au anazifurahia?
Unajua Kajala na Harmonize ni mahusiano ambayo yameshatokea kupendwa. Na tukimwangalia Kajala hajakuwa na mbanga nyingi nyingi sana baada ya kuachana na Harmonize. Na tabia kama hizo wanaume wengi wa Kitanzania wanazipenda sana. Wanapenda wakiachana mwanamke basi mambo mengine mengine apunguze, abaki na heshima ile kwamba alikuwa wa fulani wa fulani. Kwa hiyo kurudiana ni rahisi. Na sisi tunawapokea, na sisi ndo dada zao. Jamani, wote tunawapokea, awe Mama Malaika, awe Kajala, wote tunawapokea.
Hivi unadhani matukio yote yale ambayo yalitokea kati ya Kajala na Harmonize hivi ina make sense kama watu wazima, kama mama Kajala kwake kwa upande wako nadhani itakuwa sawa kurudiana na Harmonize kwa nyakati hizi?
Ndio. No comment. Ile inatisha, inaogopesha, lakini no comment.
Ungekuwa ni wewe labda MAIMATHA yalikukuta yale matukio yale, ungeweza kumrudia ex wako?
Mimi sitaki kuimagine kabisa, sitaki kuimagine, lakini katika mtihani mgumu wowote, niamini mimi, Mungu waga yupo. Mungu waga yupo. Yani waga anatenda pale ambako hata tempo unaona nimepunguza. Ni jambo la huzuni. Mimi nadhani kwa nafasi hii ya pili Harmonize ajifunze bwana, ajifunze. Kwa mtu yoyote pia ajifunze. Wanaume muweke mipaka. Wekeni mipaka. Huyu ni mwanao, mwanao, huyu shemeji yako, shemeji yako. Huyu rafiki wa mkeo, rafiki wa mkeo. Ishia hapo. Usipitilize. Haya mambo yapo tu, wanawake wapo tu. Mwisho wa siku mtakuja kupata mambo ambayo sio. Ndio.
Sasa Paula ni miongoni mwa watoto ambao walionekana kama kugombanisha na kusababisha lile penzi liweze kuvunjika.
Ndio.
Taarifa hii unafikiri ataipokeaje kama mama?
Ndio maana nimesema jamani, Mungu yupo. Huwa anafanyaga njia pasipo na njia. Mimi naamini kwenye hili ni gumu, na Mungu mwenyewe anakuambia ukishaliona jambo gumu nipe mimi nitalishughulikia. Lakini kwa mambo kama ya Diva, adui unamuona, simwachii Mungu, napambana naye. Yaani aweke niweke. Lakini ila Harmonize, da, tumwachie ni Mungu kwa kweli.
Kuna hii comment moja nilikutana nayo inasema MAIMATHA bwana mfikii Diva kwa lolote, si kwa pesa, si kwa mali. Hii ni kweli?
Uona nionaje kwanza?
Umeshiba.
Maneno mengi ya nini? Angalia pale nje, angalia ndani.
Mloganzila saizi sio mchezo.
Tembea tembea kidogo nini? Uona nionaje? Kidogo si haba, lakini kingi pia hapana shaka. Mimi sio mtu wa kuwakatisha tamaa vijana wenzangu. Mimi nataka vijana tupambane. Tupigeni kazi. 1000 moja hizi ukisave save fresh tu jamani. Yaani tusishtuke na tusitishwe na mahela ya Diva, hana lolote. Hata gari amana hana. Yaani anapanda bajaji kwa kujificha ficha, hana lolote. Nyumba zenyewe analialia tu achangishiwe pale Wasafi. Wasafi wanachoka kumchangia kila kukicha, na ukiona anamposti posti Diamond ujue anaomba hela ya kodi.
Kumbe ni hayo.
Baba anayabeba yule Diamond, anayabeba kwa yule Diva. Haya.
Taarifa ya Mwijaku kuendelea kumwandama Diamond na issue ya P Diddy, MAIMATHA, hem niambie unafurahishwa nayo kweli?
Mimi ni mwandishi wa habari ambaye napenda sana facts. Kwenye jambo la P Diddy hatuna facts jamani. Hebu tuachane nalo. Hatuna facts.
Jamani, kuna mtu ana uhakika nalo hapa? Eh? Kuhangaika na jambo ambalo hakuna uthibitisho ni kujivunjia heshima. Mimi nikikwambia Diva hana kitu, hana kitu kweli. Yaani tunaweza tukaenda pale tukaangalia Tigo pesa yake, ukakuta na buku, tukaangalia kigari chake, matairi yana spare yote, tukaenda tukaangalia ndani kwake, mende kunguni wamejaa na uhakika. Lakini jambo la P Diddy hatuna uhakika.
Kwa sababu tu watu wamefika nyumbani pale, basi ndo maneno yote haya kweli Mai?
Hana wewe si umefika kwangu hapa. Unasemaje?
Nasema tumemalizana sasa.
Sasa inakuwaje? Hamna bwana, hatuna uhakika. Hatuna uhakika. Tuwaache hawa vijana wasonge mbele, wabadilishane mawili matatu. Tuwaache vijana, tuwaache kukutana na wanamuziki wakubwa, mastaa wakubwa. Tusiwavunje moyo, tuwaache. Jambo lilifanya Diamond la kwenda kukutana na P Diddy ni jambo zuri, jambo jema kabisa.
Maimatha, wewe ni rafiki wa karibu wa baadhi ya watu wengi wa Wasafi pale. Issue ya Diva kutotokea kwenye msiba wa marehemu Dida, wao wanaizungumziaje kama wanafamilia wenzake?
Wana hamu hata ya kuizungumzia. Nadhani hata hawaamini.
Msiba wa Dida.
Dada mkavu yule, mna share studio, mna share mic, mwenzio anatangulia, mna share kiti, mwenzio anatangulia, wewe uende msibani.
Mike. Yeah, kina Gigi, kina Wolper, ushawachokonoa sana.
Kutoka utaki.
Eh?
Unataka kujibu kwa vitendo? Okay.
There is no research, not right to speak.
Mwandishi wa habari aliyesoma journalism.
Atajua ajue. Haya, hii ya nani? Hii nini? Inauzwa na nani?
Wolper.
Ehe. Haya, nimegombana naye wapi? Yaani same time nimeenda kumuungisha, same time nimegombana. Eh? Diva ni mwandishi wa habari na mtangazaji muongo kuliko wote tangu hii nchi iumbwe. Muongo kuliko wote. Anadanganya kuanzia chakula, mavazi, elimu, utangazaji wake, na anaiweka hatarini sana Wasafi. Huwezi ukaniambia nimegombana na Jacqueline Wolper. Juzi tu nimetoka kununua hii. Tena imeandikwa kabisa Wolsha Super Whitening Shower Gel. Jamani, na bado wanaziuza. Nzuri sana. Na Wolper nataka nyingine. Hii naona nimemaliza, nataka nyingine. And this is how we roll. Wewe kama ni mtangazaji, kama ni mwandishi wa habari, if kama hauna uhakika, if there is no research, not right to speak. Usiongee, nyamaza, tuachie sisi wakali wa hizi kazi tuongee. Tena tuongee kwa evidence. Ni uongo. Juzi nilikuwa na Gigi pale Jonijo. Tumezungumza mawili matatu, mwenye katoka kaendelea na mambo yake. Maisha ni hayo. Yeye ndo nimemzoea kutwa kucha nagombana na watu, nagombana na watu. Kwa nini unagombana na watu? Kwa nini unagombana na watu Diva? Wamekukosea nini? Watanzania wamekukosea nini? Sasa mimi ndio nimekuja kumaliza mziki. Diva, kama hujasema utasema.
Kama hajasema atasema.
Kama hujasema utasema. Wolper gani unayemzungumzia? Wolper huyu? Na tena Wolper nataka nyingine. Wolper huyu? Kaa kwa kutulia Diva, pambana na maisha yako, tafuta hela, acha mahela ya uongo uongo, mausufuri, unawadanganya Watanzania, unawarusha roho, huna lolote. Na kazi kupata mafanicha mafundi seremala unawatapeli tu. Na kipindi hiki nadhani yule Sheikh Abdulrazak analala. Kipindi yuko na Diva nadhani alikuwa halali. Dada anagubu yule. Dada anagubu yule. Diva. Diva unagubu. Unagubu, unagubu, unagubu tena. Muongo, muongo, muongo. Diva tapeli, tapeli, tapeli Diva. Diva mchokozi, mchokozi, mchokozi Diva. Diva una chokochoko. Diva muonevu. Yaani hilo nimelishuhudia kwa macho yangu. Sijui mumeo ulikuwa unaishije naye.
Hapo hapo da Maimatha.
Sijui.
Jana alikujibu pia kuhusu ulichokiongea kuhusu Fred Vunjabei, akisema kwamba Fred Vunjabei ndo aliyemshauri kuachana na ndoa yake, lakini pia hata kubadili dini ilikuwa ni ushauri wa Fred Vunjabei.
Wamuache Fred wa watu bwana, mfanya biashara mahiri bwana.
Asimuingize kwenye mambo hayo. Ha! Mbona anataka kumchosha kaka wa watu?
Watu wakisema he, kumbe Fred naye ndo.
Ah, wapi? Wala sio zake hizo. Amwache kaka watu, asimuingize kwa shetani kabisa. Huyo ni yeye mwenyewe. Haya, na kuolewa alishauriwa na nani? Maana sisi watu wazima. Ehe, na kuolewa alishauriwa na nani? Embo akae na adabu zake. Alafu asitajetaje majina ya watu kwenye vitu vyake vya uongo uongo, asitaje. Unajua jambo la ndoa ni jambo la heri, jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu anatia mkono wake. Asimuingize Fred kwenye ushetani. Fred sio zake hizo. Fred ni kijana mahiri, kijana makini, ambaye anawapenda vijana wa nchi hii. Hawezi kukubali kushiriki ndoa ya mtu kuvunjika. Aache uongo. Aache uongo, aendelee kudanganya kuhusu maisha yake. Anaishi apartments za dola.